Na mtazamaji wa Maelezo TV, nakukaribisha kwa mara nyingine tena katika kipindi cha Kurasa za Msemaji. Kipindi hiki ni mahususi kwa sisi kukusomea maoni ambayo wewe Mtanzania mzalendo umeyatoa kufuatia posti mbalimbali za msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas katika kurasa zake rasmi, inaweza kuwa ni Twitter, Instagram ama Facebook. Leo kipindi chetu kinaangazia kitendo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kutangaza rasmi kuihamisha COSOTA kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara kwenda Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tunaangalia ile series ya saa 24 ya kasi ya utekelezaji wa swala hili ambalo lilikwama kwa miaka mingi. Akiwa pale Chamwino siku ya Jumapili, rais alipotangaza uamuzi huo, kesho yake Jumatatu akasaini waraka wa uwajibikaji katika swala hizo la COSOTA. Ndani ya saa 24 toka saini, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe akauarifu umma kwamba ndani ya saa 24 katibu mkuu wa wizara hiyo Dr. Hassan Abbas anakutana na mwenzake wa viwanda na biashara kwa ajili ya makabidhiano. Ndani ya saa 24 baada ya makabidhiano, msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas, katibu mkuu wa wizara ya habari, anakutana na bodi ya COSOTA. Hizo ni saa 24 za utekelezaji wa taasisi ya haki miliki yani COSOTA kutoka ilikokuwa viwanda na biashara kwenda Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwetu sisi ni furaha kubwa kubwa mno kumpokea COSOTA.
COSOTA muisahau huko, imesota mno, inahamia kwenye Wizara ya Habari, Vijana na korokoto zingine zote zilizoko huko.
Kwanza ni kumshukuru Mheshimiwa Rais kama ambavyo wote mmemshukuru. Amefanya uamuzi mkubwa sana, uamuzi mgumu, lakini tunasema makini, kwa sababu hiki si kilio cha wadau tu. Kimekuwa kilio cha wasomi, kimekuwa kilio cha nyinyi wadau, lakini naamini hata familia zenu kwa namna moja au nyingine zilikuwa zina kilio. Hauwezekani kuwa msanii mkubwa wa sanaa ya namna yoyote, filamu zako zinaonekana, mziki wako unachezwa, kazi zako mbalimbali za uchongaji, uchoraji zinaonyeshwa, zinatumika, lakini kila siku ukirudi nyumbani mtu wa sound kwa wife au kwa mume kwamba sasa leo nimekuja tu na nyama kilo 1, subiri subiri siku 5 6 nitakuja na kilo 5. Hapana. Wasanii kwa namna ambavyo sanaa inalipa, inafurahisha, inaburudisha, na kwa namna ambavyo sanaa ina umaarufu duniani na kiungo muhimu sana cha maisha ya mwanadamu, wasanii hatupaswi kuwa masikini. Kwa hiyo kama kuna changamoto zilikuwepo tulikotoka, mimi nasema tuanze kwa kumshukuru mtu huyu mwana science Dr. John Pombe Magufuli.
Naam, sasa mtazamaji wa Maelezo TV, ni kusomee angalau kwa uchache maoni ya baadhi ya Watanzania waliotoa katika ukurasa wa Instagram wa msemaji mkuu wa serikali. Na anza na Patrick Mwakifiogo, yeye anasema huko ndiko kucheza kila mmoja na nafasi yake. Haya, huyu Mnango Ramadhani anasema nakukubali sana mkuu wangu, huyu ni Dr. Hassan Abbas. Ningekuwa mimi ndio rais, ningekuchagua uwe mkuu wa wizara zote serikalini. Una uwezo huo mkuu, saluti sana kwako. Haya, huyu le_dreamer01 anasema I say, Mheshimiwa Dr. Hassan Abbas, una utumishi wa hali ya juu, huwa unaongea kwa vitendo, safi sana. Pambana kuimarisha wizara kwa manufaa ya COSOTA na wasanii kwa ujumla. Basi kama ndo kwanza unajiunga na kipindi chetu, kipindi hewani ni Kurasa za Msemaji, na leo tunajikita zaidi katika swala zima la kuhamishwa taasisi ya hakimiliki COSOTA kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara kwenda Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Basi tumalizie hapa. Huyu Mwalimu Omari anasema Rais John Pombe Magufuli ni dole tupu, rais wa kipekee wa kihistoria. Evans Mwasiga yeye anasema hongera, kazi ni kubwa na inaonekana. Basi Mpaka hapo, kwa niaba ya wenzangu Joseph Kigingi nyuma ya kamera, presenta mwenzangu Adelan John Bosco, kwa niaba yao na kushukuru kwa kuendelea kuitazama Maelezo TV. Hakika wewe ni mzalendo makini. Mpaka wakati mwingine, chao.